Jana ambapo maafisa wa upelelezi walivamia makazi yake huko Meru. Na shule kufunguliwa hapo kesho kwa muhula wa kwanza wa 2024, wazazi wakilalamikia gharama ya juu ya vifaa vya masomo. Karibu katika Darubini Wikendi. Naitwa Wanjiru Mbugua na mtangazaji wetu wa ishara ni Byron Abuli. Rais William Ruto ametoa mwaliko wa ushirikiano kwa asasi nyingine za serikali hasa idara ya mahakama kufuatia tofauti zilizojichipuza hivi majuzi. Akiongea wakati wa ibada katika kanisa la AIC la Sugutek eneo la Soi, kaunti ya Uasin Gishu, kiongozi wa taifa alisema kuwa asasi tatu za serikali zinafaa kufanya kazi kwa ushirikiano na wala sio kushindana. Na kama anavyotueleza mwanahabari wetu Abdiaziz Hashim, rais aliwasuta watu wenye ubinafsi wanaoshirikiana kwa kukwamisha miradi muhimu ya serikali kupitia mahakama, akisema miradi hiyo inalenga kuwanufaisha Wakenya.
Hebu tusimame wote pamoja, let us all stand up.
Rais William Ruto leo adhuhuri aliungana na viongozi na wakazi wa eneo la Soi, kaunti ya Uasin Gishu, kwa ibada ya kwanza ya Jumapili ya mwaka 2024. Na ni hapa Amiri Jeshi Mkuu alisema ufisadi katika baadhi ya asasi za serikali unahujumu ajenda ya maendeleo ya Kenya.
Maendeleo ya Kenya, transformation ya nchi yetu ya Kenya imechelewa. Wale walianza na sisi, nchi ya Singapore, nchi ya Malaysia, nchi ya Korea, wako mbele sana kutuliko. Hii yetu ya Kenya imechelewa na hatuna muda tena ya kupoteza kuchelewesha hata zaidi.
Malumbano ya hivi majuzi kati ya serikali na idara ya mahakama pia yalichipuka, huku kiongozi wa kitaifa akitoa mwaliko wa ushirikiano kwa idara ya mahakama na bunge.
And that is why I want to ask all leaders, let us avoid unnecessary negative competition. There should be no competition between the executive, the judiciary, or the legislature. We must work together for the benefit of millions of Kenyans who pay taxes, people who look up to us. We must expand opportunity for them.
Hata hivyo, rais pamoja na baadhi ya viongozi walioandamana naye waliwashtumu watu ambao walidai wanashirikiana na maafisa wachache wa fisadi katika idara ya mahakama kusimamisha utekelezaji wa miradi muhimu ya serikali kama vile ujenzi wa nyumba za gharama nafuu na bima mpya ya afya jamii.
Simamisha hii, wewe tayari uko na mshahara, wewe uko na kazi, unaenda kuzuia hawa ambao hawana kazi. Wewe unatumia ile pesa ambaye unalipwa mshahara, unaenda kutafuta wakili, unamlipa. Unaenda kotini, unahongana. Hawa ambao hawana kazi ya kulipa wakili, hawana pesa ya kuhongana kotini, hawa watu mambo yao itakuwa wapi? Ndio nimesema mimi nitasimama na hawa ambao hawana pesa.
Rais kadhalika alitangaza kuwa serikali inanuia kuwekeza shilingi bilioni 37 katika sekta ya kilimo, hasa ufugaji ng'ombe wa maziwa, kuiwezesha kampuni ya maziwa ya KCC kuwalipa wafugaji kwa wakati ufaao. Abdiaziz Hashim, Darubini.
Mbali na hayo, naibu rais Rigathi Gachagua ameirai idara ya mahakama isiwe kizingiti kwa utekelezaji wa mipango ya maendeleo ya serikali inayonuia kuwanufaisha Wakenya. Akiongea hivi leo alipoungana na maelfu ya wanariadha na mashabiki wa fani hiyo katika mashindano ya kitaifa ya Tinderet Barngetuny Mountain Run kaunti ya Nandi, Gachagua alisema si sawa kwa maafisa wa idara hiyo kuhujumu miradi ya serikali kupitia mahakama.
Naibu Rais Rigathi Gachagua ametoa wito kwa majaji na mahakimu kuwa wazalendo na kuwajibika katika kutekeleza majukumu yao. Naibu Rais aliyekuwa akiongea katika mashindano ya riadha ya Tinderet Barngetuny Mountain Run, kaunti ya Nandi, alisema kuwa kusimamishwa kwa miradi ya serikali na idara ya mahakama ni jaribio la wapinzani kuhujumu mipango muhimu ya serikali kupitia mahakama.
And they should not live in utopia. Wakitoa hizi judgment, Pia walete koti huko kwa raia, waulize maoni ya raia. Waulize raia, hii mnataka NHIF ipunguzwe from 500 to 300 ama hamtaki? Lakini wanakaa pale kwa kompyuta na kuandika judgment.
Alisema mahakama inafaa kuwajibika inapotoa uamuzi wake.
Hawa judges nani na oversight hawa? Tukiuliza swali tunaambiwa tusiulize. Iko independence of the judiciary. But somebody must also hold them to account. And they also must be accountable. And they must also accept to be held to account.
Gachagua alisema miradi yenye lengo la kuwanufaisha wananchi ikiwa ni pamoja na hazina ya kitaifa ya bima ya afya ya jamii na mradi wa nyumba za gharama nafuu imekuwa ikikumbwa na changamoto mahakamani.
Mambo ya healthcare program, rais anataka tupunguze malipo kutoka 500 mpaka 300. Mbona wanasimamisha?
Alisema serikali ya Kenya Kwanza inadhamiria kuhakikisha kuwa wakulima wanapata haki kutokana na mavuno yao.
We've been able to work very hard to ensure that our people who are in these various sectors will get what they are sweating for in their farms.
Naibu Rais alikuwa ameandamana na viongozi wengi wakiwemo mkuu wa utumishi wa umma Felix Koskei, gavana wa Nandi Stephen Sang na mbunge wa Tinderet Julius Melly ambaye ni mdhamini wa mbio hizo.
Tukisonga mbele, gavana wa Meru Kawira Mwangaza amevunja kimya chake kuhusiana na kisa ambapo makachero alizingira makazi yake katika mtaa wa Milimani mjini Meru kuhusiana na mauaji ya mblogu wa Meru Daniel Muthiani almaarufu kama Sniper. Gavana huyo akihubiri katika kanisa la Baite Family Fellowship Makutano mjini Meru, Mwangaza alisisitiza kwamba hakuhusika kwa vyovyote katika mauaji ya mblogu huyo. Alidai kuwa wapinzani wake kisiasa ndio wanaoneza uvumi huo wakiwa na nia ya kumharibia jina kabla ya uchaguzi mkuu wa mwaka 2027.
Baada ya makachero wa kitengo cha kuchunguza mauaji cha idara ya ujasusi kukita kambi kwenye makao rasmi ya gavana wa Meru Kawira Mwangaza katika mtaa wa Milimani kaunti ya Meru hapo jana, gavana huyo sasa amevunja kimya chake.
Governor's residence inalindwa na askari, na kama kuna mtu wa kuuliza wa kwanza ni askari wa mchana na askari wa usiku, maana wanakaa pale.
Akizungumza wakati wa ibada ya Jumapili katika kanisa la Baite Family Fellowship lililoko Makutano mjini Meru, gavana huyo alidai kuwa adui wake wa kisiasa wanataka kumharibia jina.
Wamekuja na njia nyingine. Wamejaribu impeachment, wameshindwa. Wamejaribu cases, wameshindwa. Wamejaribu kututoa uhai, wameshindwa. Wamejaribu kutuharibia majina, wameshindwa. Wamekuja na ingine ya juzi. Nataka kutangaza nikiwa bishop wenu.
Yes.
Maana mikono ya bishop wenu ni misafi.
Aidha, gavana huyo amewataka maafisa wa idara hiyo kutokuwa na mapendeleo na kuhakikisha waliohusika na mauaji hayo wamechukuliwa hatua za kisheria.
Kama ulishindwa kura, pumzika. Na kama unataka kuwa gavana, tukutane 2027.
Yes.
Lakini hamtasumbua Meru tena. Tunaomba justice, si kwa huyo mtoto peke yake. Justice kwa kila mtu ambaye ako Meru.
Yes.
Justice kwa vijana wetu ambao wanakufa Ndumoru.
Yes.
Justice kwa Mbijiwe. But justice kwa kila mtu. Na hatutaki siasa mbaya katika Meru. Kwa hivyo kuanzia kesho tutaongea na tutasema haki itendeke na serikali ifanye kazi yake.
Kundi hilo likiongozwa na mshirikishi wa idara ya DCI katika eneo la Upper Eastern Lenny Kisaka, mkurugenzi wa kitengo cha uchunguzi wa mauaji Martin Nyuguto na katibu wa kaunti ya Meru Kiambi Atheru walisema wanahitaji muda wa siku 21 ili kukamilisha uchunguzi, wakisema washukiwa zaidi hawajakamatwa.
Kwa hivyo tunaomba kama kanisa, vitengo vyote vya serikali, mnapofanya kazi ambayo iko Meru, do not be biased. Msisukumwe kisiasa na watu ambao tulishinda kura.
Yes.
Maana tunawajua.
Yes.
Na tutawataja kwa majina.
Yes.
Tayari washukiwa watano wamezuiliwa wakiwemo Kenneth Mutua Gatiri almaarufu Gasigi, Frederick Morioki Kiungu almaarufu Pope, Franklin Kimathi almaarufu Duduras, Timothy Kinoti almaarufu Timo na Murangiri Kenneth Gwantai almaarufu Tali. Watano hao wanatarajiwa kufikishwa mahakamani hapo kesho. Abdiaziz Hashim, Darubini.
Kwingineko, zaidi ya wanafunzi 100 wamenufaika na mpango wa ufadhili wa masomo wa Wings to Fly. Mpango huo ufadhili masomo ya wanafunzi wasiojiweza waliofuzu kwenye mitihani yao ya kitaifa. Wakati wa uzinduzi wa mpango huo wa mwaka huu, watakaonufaika walihimizwa kutumia fursa hiyo kikamilifu ili kuboresha maisha yao. Afisa mkuu mtendaji wa Equity Group James Mwangi aliwahimiza wanafunzi walionufaika kusahau changamoto zilizowakumba awali ili na kulenga fursa za siku za usoni.
Jumbe za matumaini na ushauri zilishamiri wakati wa uzinduzi wa mpango wa ufadhili wa masomo wa Wings to Fly. Walionufaika na mpango huo wakisimulia safari zao za mafanikio.
I have been admitted into Harvard University, where I plan to do computational neuroscience.
It is not by chance that he's going where he did. He has a track record of achievement. And now,
I was also position 2 in the whole country.
Position 2 in the entire country. And 4 years ago, he was seated where you are seated.
Then I was called to join the Equity Leaders Program, then also Equity College Counseling Program, and I got admitted to the best university in the world, Princeton University.
Kutoka kwa madaktari, wahandisi na mameneja waliwatia moyo wanafunzi kutoka familia zisizojiweza, wakisema kuwa mtazamo sahihi, kuwa na shukrani na bidii vilikuwa viungo muhimu katika ufanisi wao.
I've specialized in surgery of the bony structures and the soft tissues of the face and the mouth.
And I got an A of 83.
Rurumo A of 83.
Yeah, So I lead the Pan-African tech companies.
And what are you doing now?
Afisa mkuu mtendaji wa Equity Group James Macharia alitoa wito kwa wanafunzi kuzingatia masomo na kusahau changamoto zinazowakumba nyumbani ili kutimiza ndoto zao.
Things don't happen, they are made to happen. And you can see he has made it happen. And you don't do it by applying to Princeton and getting admitted. It's a story of consistency in success.
Pia aliwataka wanafunzi hao kutumia fursa waliopewa kuboresha maisha yao kwa kuzingatia maadili mema.
It will be unfortunate 4 years later to come back and realize you never used the wings to transform yourself. You will have lost that golden opportunity of becoming who you could ever be.
Gavana wa kaunti ya Nairobi na maafisa wa Wizara ya Elimu waliohudhuria hafla hiyo waliahidi kuwasaidia wanafunzi huku wakihimiza kujitahidi ili kuwa kielelezo kwa walio nyuma.
I am personally also committed to ensuring the next generation, especially those from disadvantaged backgrounds, get a chance in life, get an opportunity to reach their full potential. That the equalization of opportunities becomes the prerogative of all of us.
And as we have appealed in the past for our teachers, we do request that these scholars, as they settle down, even if they miss something for a day or two, please understand them. Let us not keep them away from school.
Wakati wa uzinduzi huo, wanafunzi hao walikabidhiwa barua zao za kujiunga na shule za upili mbalimbali nchini. Zaidi ya wanafunzi 56,000 walituma maombi ya msaada huo, lakini ni 1,000 pekee ndio waliobahatika. Wanafunzi 22,000 wamenufaika na mpango huo tangu ulipoanzishwa miaka 15 iliyopita. Nikiripotia Darubini, naitwa Gladys Mungai.
Bila shaka elimu ndio msingi wa maendeleo. Haya, kufikia hapo tunachukua pumziko letu la kwanza. Usiende mbali, nitarejea na taarifa zilizosalia.
高层。王淼教授，看完了这份名单，你有什么感受吗？
第四次，黑球效应是受到惊吓。够了！你以为这点小把戏能骗得了我吗？至少轮到我了。
Unaendelea kuitazama Darubini Wikendi, naitwa Wanjiru Mbugua, na kumbuka pia unaweza kuendelea kujiunga nasi kupitia mitandao yetu ya kijamii at KBC Channel 1 na pia vile vile at Wanjiru Mbugua. Haya, shule zitakapofunguliwa hapo kesho, wanafunzi watakumbana na mabadiliko mengi yakiwemo kupunguzwa kwa masomo, huku walimu wakiwa tayari kupokea wanafunzi. Uchunguzi uliofanywa na KBC umebaini kuwa wakati mgumu unaowakabili wazazi, miongoni mwao gharama ya juu ya vifaa vya masomo. Hayo inajiri huku wataalam wakisisitiza mambo yatakuwa shwari mfumo wa CBC ukitekelezwa kikamilifu.
Kimya cha kutisha kinanikumba ninapowasili katika shule ya msingi ya Donholm jijini Nairobi. Hata hivyo, hali hii itabadilika wakati zaidi ya wanafunzi 2000 watakapoanza tena masomo kwa muhula wa kwanza kesho. Mwaka huu mpya wa masomo utakuwa na mabadiliko mengi katika shule kote nchini.
So I think just like I am encouraging the learners to know that they are coming back to a more relaxed environment, the parents should also know that the stress which was being imagined into them is not there.
So how much is this one?
Katika duka la kuuza sare za shule lenye shughuli nyingi jijini Nairobi, ninakutana na Lucy Kahete, mzazi wa mwanafunzi wa darasa la 6, akitimiza wajibu wake wa kuwatayarisha watoto wake kwa shule.
The rate is not the same like last year. I have bought them quite a little bit expensive, but all the same, we have to do it because the children, they have to go back to school.
Personally, I was anticipating that the number of books, the number of subjects would drastically come down. They try to consolidate this particular one so that at the end of the day, I was feeling that maybe parents would have not to dig deep into their pockets to buy so many books that we experience right now.
Wakati huo huo, mzozo unatokota kufuatia vitisho vya walimu wa shule za junior secondary kugoma kuanzia kesho.
We know we have got all the challenges that are there because the economy is not doing so well. But if we miss it in planning well for the environment where the learning is taking place, then we shall have lost an entire generation.
If the same teachers are given permanent and pensionable employment immediately and there's no money to pay them, they'll still again want to go on strike that they're not getting paid. So we advise the teachers, one, if the government has given them internship, they should thank God first. There are many teachers who are trained and they have no employment.
Ila wazazi wanatumai kwamba mfumo wa CBC utatekelezwa kikamilifu.
There's been some challenges on the change of the syllabus, but now we expect if it's fully effective and professionally effective that things will be better.
Joseph Wahungu, Darubini Wikendi.
Na kiongozi wa Azimio Raila Odinga amelaani vita vinavyoendelea kati ya Israeli na Hamas ambavyo vimesababisha maafa. Akizungumza katika makao ya watoto yatima mjini Malindi, kaunti ya Kilifi, wakati alipokuwa akisherehekea miaka 79 ya kuzaliwa kwake, Raila alisikitishwa na mapigano hayo ambapo watoto wengi wameathirika katika ukanda wa Gaza.
Haya baba. Haya, mtoto mmoja, lisha baba moja.
I actually sympathize and I dedicate it to the liberation of the people Of Palestine. Watoto hoye! Watoto hoye! Watoto hoye!
I thank you for talking and you've talked a lot of sense. Thank you very much for what you have said. But today, I think it's a very special day because today is birthday of Baba. Baba alipozaliwa hakukuwa mzee kama alivyo leo. Alikuwa mtoto, si ndio? He was a day old, isn't it? Kwa hivyo nikiongea hapa najua naongea na watoto. Na watoto, mtu asije kuambia we ni yatima au nini nini nini. Watoto wote ni watoto wa Mungu. Watoto wa nani? If you are happy and you know, say amen. If you are happy and you know, and you surely want to show. If you are happy and you know, say amen.
Hongera kwa Mama Aida kwa kumtunza baba. Haya, na kwingineko, Nina Ng'ang'a mwenye umri wa miaka 15 ameanza kampeni ya chanjo inayolenga kutokomeza ugonjwa wa kichaa cha mbwa. Mwanafunzi huyo wa gredi ya 10 analenga kuchangisha shilingi 700,000, fedha ambazo zitatumika kutoa chanjo 1,000, matibabu 180 ya upasuaji na uchunguzi wa afya ya paka na mbwa. Ni na kama anavyotuarifu mwanahabari wetu Nancy Okware, kijana huyo analenga kutimiza malengo yake mwishoni mwa mwezi huu. Tazama.
Kichaa cha mbwa ni ugonjwa unaoweza kuzuilika kwa chanjo na ambao pia unaathiri mishipa. Ugonjwa huu unaambukizwa kwa binadamu au mnyama kupitia mate kwa kuumwa au kukwaruzwa na mnyama, hasa mbwa. Kulingana na Shirika la Afya Duniani, dalili za ugonjwa huo zinapojitokeza huhatarisha maisha kwa kiwango cha 100%. Ripoti ya hivi majuzi ya muungano wa madaktari wa wanyamapori almaarufu KESCAVA inaonyesha watu 2,000 humu nchini hufariki kila mwaka kutokana na ugonjwa huo, 40% yao ikiwa ni watoto. Ripoti hiyo pia inaonyesha kaunti ya Nairobi imeathirika zaidi na ugonjwa huo, ikifuatwa na kaunti za Nakuru, Kwale, Kilifi, Wajir, Narok na Isiolo. Katika kaunti ya Nairobi, maeneo ya Kibra, Kawangware, Dagoretti, Kangemi, Kayole na Uthiru yametambulika kama sehemu hatari kutokana na idadi kubwa ya watu na pia maeneo ya utupaji taka. Na katika juhudi za kubadilisha taswira hii, Nina Ng'ang'a, msichana mwenye umri wa miaka 15, yumo katika juhudi za kubadilisha taswira hii.
Because everyone has a Bosco in their neighborhood. My school project evolved into a community campaign for dogs and cats because it solves a problem, because rabies is a big thing. People just don't pay that much attention to it. And my school project is based on something that can be a big impact.
Kampeni hiyo aliyoipa jina Vaccination for Poor Nation inalenga kuchangisha shilingi 700,000 kwa ushirikiano na shirika la TNR Trust Nairobi.
And it'll be of use by buying the supplies and also veterinary professionals.
Kampeni hiyo inalenga kuhakikisha paka na mbwa walioko katika eneo la Dagoretti Nairobi wanapata chanjo kufikia mwishoni mwa mwezi Januari, huku zoezi hilo likifanyika kila baada ya miezi 6 na inatarajiwa kuendelea kwa kipindi cha miaka 3 ijayo.
If you vaccinate 70% of the dogs in an area over the 3 years repeatedly, then you can consider that area properly covered for a rabies outbreak or rabies infection. And if no dog tests positive within those the 70% vaccinated, you can declare that area free from rabies.
Madaktari wa mifugo, wanafunzi wa taaluma ya masuala ya mifugo na maafisa wa kaunti ya Nairobi watapiga kambi eneo hilo la Dagoretti wakitoa chanjo kwa wanyama hao, kando na kutoa mafunzo kuhusu utunzi wa wanyama.
Dagoretti is a hotspot for rabies. It doesn't have an outbreak because the outbreak must be analyzed and quantified by the government. It has to come from the government that there's an outbreak. But the practicing vets know that even a single case of rabies is as bad as an outbreak.
Nancy Okware, Darubini Wikendi.
Vanessa Ogema, mwanafunzi anayesomea taaluma ya utabibu aliyenaswa kwenye video akizua vurugu katika hospitali ya Port Victoria, kaunti ya Busia, amekamatwa. Mwanafunzi huyo wa umri wa miaka 22 alijisalimisha mwenyewe katika kituo cha polisi mjini Busia akiwa ameandamana na wakili wake Leonard Okanda.
Been arrested and she's been processed to be taken tomorrow to court, being charged with the offense of creating disturbance and damaging property.
The events of 1st of January are deeply regretted. All we are asking is that in view of the fact that operations the facility in Port Victoria have come to a stall since this event, we want to humbly plead to medical workers at that particular facility and elsewhere in the country to resume operations. Vanessa herself is a medic who respects the medical profession. She respects nurses deeply, and we do not wish that whatever happened on 1st of January be the reason why people in Port Victoria and the neighboring areas have to suffer.
Haya, mwenzangu Kipnusu Timothy namwona yuko uwanjani amejaajaa tayari kukuletea taarifa za spoti.
Get ready for the captivating return of the FKF Premier League, exclusively on KBC. Brace yourself for the thrill of football as 18 teams battle it out for glory. Every week, KBC brings you not one, but two heart-pounding matches, delivering the best football action right to your living room. The stakes are higher than ever. The league champion takes home a handsome prize of 5 million shillings and also earns the honor of representing Kenya in the prestigious CAF Champions League. Feel the adrenaline, experience the suspense, and join the roar of the crowd as we celebrate the return of Kenya's football legacy. The FKF Premier League, live and exclusive on KBC Channel 1 and KBC radio stations. Save the date, mark your calendars, and get ready for the ultimate football spectacle. Coming to you live only on KBC. KBC, your true sports partner.
Kama ilivyo ada, kama ibada, taarifa za Darubini Wikendi katu haziwezi kuwa kamilifu bila mikiki mikiki. Hivyo basi na kusihi tuweze kuangazia mtazamaji. Mimi naitwa Timothy Kipnusu. Nangwananga na taarifa kwamba wanariadha wa Ethiopia walitawala na kutoa ubingwa wa mbio za marathoni za Dubai mwaka huu zilizoandaliwa leo asubuhi, huku wanariadha wa Kenya wakilemewa kwenye mbio hizo za umbali wa kilomita 42. Mkenya Douglas Achebi alimaliza katika nafasi ya saba kwa muda wa saa 2 dakika 8 na sekunde 15 kwenye mbio za wanaume ambazo mshindi alikuwa Adisu Gobena wa Ethiopia kwa muda wa saa 2 dakika 5 na sekunde 1. Dumecha Lemi na Megresa Dijin wote wa Ethiopia walimaliza katika nafasi za pili na tatu mtawalia. Matokeo sawa na hayo yalishuhudiwa katika mbio za wanawake ambazo mshindi alikuwa Tigist Tegema au Ketema wa Ethiopia kwa muda wa saa 2 dakika 9 na sekunde 5. Ruti Aga pia wa Ethiopia alikuwa wa pili kwa muda wa saa 2 dakika 19 na sekunde 29. Naye bingwa mtetezi Dera Dida pia kutoka Ethiopia akaridhika na nafasi ya tatu. Wanariadha wa Kenya walikuwa na wakati mgumu huku bingwa mbio za Rome Betty Chepkwony akikosa kumaliza mbio hizo.
Outside 2:16, I think. It matters not. It's been a brilliant debut from the 25-year-old former middle distance runner. No wonder she kisses the ground here in Dubai, because
Kwingineko, timu ya taifa ya raga ya wachezaji saba kila upande Shujaa itanuia kushinda kila mchuano kwenye mashindano ya Challenger Series mwishoni mwa juma nchini Dubai kwa lengo la kujirejeshea hadhi yake duniani. Timu hiyo ya wachezaji 12 ilitajwa leo na itashiriki kwenye mashindano hayo nchini Dubai ikimotishwa na fursa ya kujiongezea matumaini ya kurejea katika msururu wa dunia iwapo itashinda mashindano hayo. Kenya iliyobanduliwa kwenye msururu wa dunia mwezi Mei Mwaka jana itaanza kampeni yake kundini cha dhidi ya Mexico Ijumaa, kisha imenyani na wenzao Uganda siku hiyo hiyo kabla ya kutomatisha awamu ya makundi dhidi ya Ujerumani Jumamosi. Timu hiyo itaondoka humu nchini kesho pamoja na wenzao wa kike Lionesses ambao watashiriki kwenye mashindano hayo wakitafuta nafasi ya kucheza kwenye msururu wa dunia kwa mara ya kwanza.
Hayashi, the skipper, delayed on the pass, delayed too much, couldn't be taken. Abukuse, he's quick, and so is Jeff.
Ele Masia FC waliibuka washindi wa mashindano ya mwaka huu ya kuwania kombe la Mng'aro Mtaani Sun Cup baada ya kushinda Ted Soccer FC mabao 3-1 kupitia kwa mikwaju ya penalti katika fainali iliyochezwa leo katika uwanja wa Lucky Summer Nairobi TI. Timu hizo mbili zilikosa kufungana katika muda wa kawaida na kulazimisha mchuano huo kuamuliwa kwa njia ya penalti. Nusu fainali ya Masia ililemea Blep Kenya mabao 2-0, nayo Ted Soccer ikinyuka Soccer Boys mabao 3-1. Jumla ya timu 16 zilishiriki katika mashindano hayo ya siku 4 yaliyokusudiwa kuwapa nafasi wachezaji wanaochipuka kuonesha uwezo wao wa kucheza soka.
To pay tribute to his work, to pay tribute to the young people playing football, the perseverance they're showing in life, going forward, wanting to change their lives. And you see that they're almost playing in mud today, so that really shows a lot of determination. These kids are underprivileged. Now, this is mentoring through sports. They get opportunities, they get to win, they get to show how they can go forward in life. They get support for their schooling, that we are giving a bit in mathematics this time. They get the support for believing in themselves, just like Samuel here got at one stage. And I think that that is very important.
We keep them safe. You know, it's just a week, 2 days to school, and many kids can be carried away if they're not locked up together. So Mng'aro Mtaani, we decided that we can keep them safe during this holiday, during when the parents are looking for the school fees. So this is another way of keeping them safe so that they can go to school.
Most of them are also now playing for the under 13 national team. And we still know that they're trying to expose themselves, and there are coaches out there that maybe are also watching what's going on and scout them so that they can actually get better development.
Amekimbia mpaka ile namba nyingine imeanguka. Yeye namba moja piga pale hatari kwenye lango, anaondosha mpira kutoka kwenye lango la hatari.
Huku haya yakijiri, FC Leopards iliandikisha ushindi wake wa tatu wa msimu wa mwaka 2023-2024 na kuchupa hadi nafasi ya 12 kwenye jedwali la ligi kuu ya FKF humu nchini. Musa Oundo alifunga bao hilo la kipekee katika dakika ya 12 ya mchuano huo dhidi ya Ulinzi Stars na kuiondoa Leopards katika eneo la hatari ya kushushwa ngazi. Huo ni ushindi wa tatu wa Leopards katika mechi 17 iliyochezwa msimu huu, na sasa timu hiyo ina alama 18 sawa na Kariobangi Sharks inayoshikilia nafasi ya 13 ligini. Kwenye michuano mingine iliyochezwa leo, Sofapaka ilicharaza Bidco mabao 3-0, Kariobangi Sharks ikitoka sare na Murang'a Seal bao 1-1, nayo Tusker FC kaifunga KCB mabao 5-0. Refa amepuliza kipenga kwamba dakika 90 za michezo zimetamatika, nami sina budi ila kusalimu amri. Naitwa Timothy Kipnusu, kazi kwako mwenzangu Wanjiru Mbugua.
Shukran sana mwenzangu Kipnusu. Na kwa wale ambao wanarudi shuleni ama kazini ndani ya wiki hii, tunawatakia kila laheri na tunawasihi msiwe na tashwishi yote, muwe na imani, yani ekeni maombi yenu kwa Mola na atatuzidia. Haya, na kwa kufikia hapo kwa niaba ya wote waliofanikisha taarifa za Darubini usiku wa leo, naitwa Wanjiru Mbugua. Usiku wa leo ambapo tumemshikia usukani mwenzetu Kamte Mwenza na mtangazaji wangu wa ishara amekuwa ni Byron Abuli. Usiku mwema.